Dada yako ni mjinga sana. Yaani anataka kuuawa kiuzembe.
Mbona unaongea kama sina umuhimu wowote?
Mimi naona kama mnanichoma.
Mjomba, achana naye huyo.
Ni rahisi sana kwangu.
Hebu acha hayo maswali. Wewe tuambie wapi pa kumpata.
Tatizo ni bado.
Naomba uniambie. Hiyo mimba ni ya nani?
Naliona lilivyo. Yaani kama lizezeta, kucheka cheka tu. Rachel, dada yako ni mjinga sana. Yaani anataka kuuawa kiuzembe.
Lakini mjomba, mbona unaongea kama sina umuhimu wowote? Ila dada, nimefurahi sana kukuona.
Naliona lilivyo. Yaani kama lizezeta, kucheka cheka tu. Hebu tuambie, unajua huyo bosi wako vizuri sana?
Mjomba, achana naye huyo. Tutaongea naye taratibu.
Ndio, najua uso wake na jina lake anaitwa Bosi Mahmud.
Unajua wapi pa kumpata ili akamatwe mara moja?
Ango, huu mchezo hauhitaji haraka. Niache nicheze nao hawa watu, afu tuone mwisho wao ni upi.
Unafikiri kuna muda mwingine wa kuwashika zaidi ya huu muda?
Dada, upo sahihi, maana kuna vijana wengine ambao ndio maadui wa bosi Mahmud.
Naomba mnisikilize. Na kwenda kumalizana na hii kazi. Lakini kuna maskari wako wengine ni wasaliti. Wanashirikiana na majambazi.
Ni nani kati yenu wanaokuwa wasaliti? Kuna mkuu Festo na Shima. Nani msaliti kati yao?
Wote wawili wanakula sahani moja na wahalifu.
Nimekumbuka. Muda huu tunavyoongea, Chris atakuwa ameuawa. Maana wasema leo natakiwa Chris.
Unamaanisha Isaya anataka kumuua dada yake?
Chris hana undugu na Isaac. Na ilitakiwa leo auawe. Hebu twende.
Sitoruhusu mtu mwingine auawe. Naomba tuende.
Asante sana. Yaani mlitokea muda sahihi.
Yaani hapa najisikia aibu. Kutoka kwa ushemu narudi kuwa dada. Samahani kwa kutokufahamu mapema kaka.
Usijali. Na muhimu umeshafahamu kwamba wewe ni kaka yangu na nafuraha sana.
Nadhani uongee kwanza, maana na maswali mengi ya kuongea na wewe.
Okay, sawa. Hivi Jason yuko wapi?
Jason amekwenda hospitalini kumtafuta dokta ili aje akupime kama mwili wako umesoma.
Okay, sawa.
Kijana, kumbe hicho kichapo hakijakupa adabu. Sasa huu ndo mwisho wako.
Bro, huyu si wa kuua, bali tumtumie ili tujue adui yetu.
Lakini nimekukosa nini? Kaka zangu, nimekosea wapi?
Ningekuwa wewe ningenyamaza kimya. Sasa funga huo mdomo wako.
Oya bro, tutumie mpango namba 20. Huyu jamaa atatusaidia pakubwa.
Sikia, tunakupa nafasi ya mwisho, lakini sio bure, kwa sababu kila msaada una malipo wake.
Hebu sogeza sikio lako hapa.
Ah! Kaka zangu, tafadhali, tafadhali msinikate sikio.
Sogeza sikio.
Kituo hiki kinahitaji maaskari waaminifu sana. Isitoshe, tulikula kiapo kwamba tutakufa kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya kuwatetea wananchi. Lakini wewe unathubutu kuisaliti bendera yako?
Afisa Recho, naomba unisamehe.
Wewe sio askari mwaminifu na haufai tena kufanya nasi kazi. Naomba uvue kila kitu na kesho mkuu akija akukute rumande. Na hii picha naipeleka kwa waandishi wa habari.
Mimi ndo ambaye nimekuita kijana. Unaonekana una moyo wa kiume, na mimi wanapenda watu kama wewe.
Samahani, tufahamiane kwanza. Wewe ni nani na unataka nini kutoka kwangu?
Kwanza nikuulize swali moja. Hivi kwa mfano Yesu Kristo akitokea ghafla mbele yako, utafanya nini wakati amekuokoa?
Afisa, shetani ndo linipitia na nishajifunza kupitia hilo tukio.
Naona bado hujajifunza. Na hizi taarifa lazima ziruke angani, kila mwananchi azipate. Nadhani ndio itakuwa furaha yao na watapunguza wasiwasi wao. Naomba tuondoke.
Samahani afisa. Samahani afisa.
Kama Kristo akitokea mbele yangu, nitampigia magoti na kusema asante Baba.
Vema. Basi natakiwa upige magoti mbele yangu na useme asante, kwa kuwa mimi ni kama mwana Mariamu Yesu Kristo kwako, kwa kuwa nimekutoa jela.
Sawa. Naomba basi nitambue hata jina lako.
Jina langu sio muhimu kwa sasa. Sikia, Kuanza sasa utafanya kazi na mimi. Alafu kazi yako imeanza sasa hivi. Kumbuka wa mimi sipendi kucheza na muda. Jina langu Makumanza.
Naomba mniambieni ukweli. Mnapanga nini kuhusu kisasi cha wazazi wangu?
Grace, hili jambo halihitaji haraka. Na tunakuahidi hatutanyamazia hili swala kabla hatujajua bosi wa Isaac. Please my sister, tulia.
Na pia hatuko mbali na kumjua. Huyo mtu ametukimbia sana, ila nao inatosha.
Yaani mimi naona kama mnanichora. Yaani mnataka tu nitulie. Tangu tutoke Beni sioni chochote kinachoendelea.
Hili jambo hatutalinyamazia. Please sister, tulia.
Naomba mniambie ukweli. Yaani kama hamwezi kufanya hiyo kazi, niachieni mimi nitaifanya mwenyewe.
Sikia bro, huyu jamaa mpaka sasa hajaamka. Unacheza na maisha wanangu. Wewe hebu nenda kamlaze, mimi naenda
Kuvuta bangi tena? Hivi bro, kwa nini unapenda sana kuvuta bangi? Hebu niambie na mimi nijue. Huenda uko unafaidi nayo.
Nishakwambia kila siku sana mwanangu. Punguza ngendembwe, punguza bla bla bla. Sawa, napenda kuvuta bangi kwa sababu yule jamaa alioa ndugu zangu alipenda sana kutumia bangi.
Du, ama kweli bangi sio juisi, tena sio nzuri. Hivi unavyovutaji bangi yako inakusaidia kwa lipi? Ganja sio nzuri.
Achana na maisha yangu man, achana na maisha yangu. Nishakwambia achana na maisha yangu. Nikivuta bangi inaniondolea uoga wa kuogopa adui. Najipa ujasiri man.
Ah, hakika bangi ezo pesa kabaide. Ezo sisa kabastwese nyoso. Na tangu leo sitakuita bangi tena. Nitakupa jina mpya. Nitakuita Bangi Mshoro. Kwa sababu ulikuwa unampa rafiki yangu ujasiri wa kupambana na maadui zake. Na mimi na uhakika utanipa ujasiri wa kutongoza na kubaka.
Ona kisasi kinawaka moto ndani yangu. Revenge, revenge. Oh ya kisasi kinawasha moto ndani yangu mie. Revenge, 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 revenge. Oh, revenge, oh, revenge, revenge, oh, revenge.